Na magazeti hapa, karibu magazeti yote yamezungumzia kuhusu swala zima la baadhi ya yale yaliyoongelewa katika hotuba ya Rais Jakaya Kikwete, na lakini pia kuhusu kuagwa kwa mwili wa aliyekuwa mwanamuziki lakini pia aliyekuwa mwanasiasa marehemu Captain John Komba. Magazeti yote yamezungumzia hilo katika vichwa vya habari tofauti tofauti. Na nianze na yale ya Kiswahili, nianze na gazeti la Nipashe lenyewe likisomeka Komba vuta vigogo da mpaka Mbinga. Hapa anasema wamo Rais Kikwete, Mkapa, Mwinyi, pia Makinda, Lowassa, Slaa, Mbatia, umati wafunika viwanja Karimjee. Idadi ya watu hapa wakioneshwa hapa, wakionekana katika picha hapa wakiwa wamejitokeza katika kuuaga mwili wa marehemu Captain John Komba. JK asikia kilio cha albino. Kina Makamba Wasira Sumaye washangaa kuzidi kuchunguzwa. Kina Makamba Wasira Sumaye washangaa kuzidi kuchunguzwa. Hayo katika gazeti hili yanaendelea katika ukurasa wa 5. Habari hii ya gazeti hili la kina Makamba, Wasira na Sumaye kushangaa kuchunguzwa. Katika gazeti la Habari Leo lenyewe linasomeka Kikwete asema wauaji wa albino wasakwe. Kikwete asema wauaji wa albino wasakwe, wakamatwe wafikishwe mahakamani. Wiki ijayo kukutana na viongozi wa albino, uvamizi vituo vya polisi nao kukomeshwa. Haya ameyataja katika hotuba yake ya hapo jana aliyoitoa kupitia vyombo vya habari vya redio na televisheni. Pinda awaonya madisi wa babe. Hapa habari katika picha, Rais Jakaya Kikwete na Mama Salma Kikwete wakitoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Captain John Komba. Gazeti la Mtanzania lenyewe linasomeka hapa, JK Komba ni pigo. JK asema Komba ni pigo. Na hapa habari katika picha inamuonyesha hapa Rais Jakaya Kikwete na spika wa bunge Anne Makinda wakilia wakati wa wimbo maalum wa kumwaga aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba ulioongozwa na msanii King Kiki katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Spika Makinda amwombea msamaha, Nape ashiriki nyimbo za maombolezo, alaani mauaji ya albino. JK alaani mauaji ya albino. Jaji Msengi kusikiliza kesi ya wakili Mwale. Gazeti la Uhuru lenyewe linasomeka kesi ya Mwale kutakatisha mabilioni ya Iva. Kesi ya Mwale kutakatisha mabilioni ya Iva. Nenda Komba simanzi vilio vya tawala Karimjee kuzikwa leo Lituhi wilayani Nyasa. Picha ile ile Rais Jakaya Kikwete, Mama Salma na waombolezaji wengine, viongozi wengine wakitoa heshima zao za mwisho. Mauaji albino, JK atangaza vita, aonya lazima mtandao usambaratishwe, azungumzia kura ya maoni, uandikishaji pia. Gazeti la Majira lasomeka Kingunge awashukia viongozi katika ukurasa wa 4, wasaka urais kivutio kuagwa kwa Komba. Lowassa kushiriki mazishi yake kijiji cha Lituhi. Mbinga, Membe, Januari, Ngeleja, Nyalandu washiriki kikamilifu. Nape aoneshe kipaji kwa kuimba wimbo wa marehemu. Habari zote hizo katika ukurasa wa 4. Na hapa picha mbalimbali. Kikwete hana ugomvi na Lowassa asema Ridhiwani. Kikwete hana ugomvi na Lowassa asema Ridhiwani. Ahirisha kibano cha Ngeleja escrow. Ahirisha kibano cha Ngeleja escrow. Nani huyu? Hajatajwa ni nani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Kikwete awatumia salamu wauaji albino, asema watasakwa, kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Na katika magazeti yanayoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, haraka haraka hapa JK asema kwamba kuwekwe mazingira ya kuwezesha uchaguzi ulio huru. JK asema kwamba kuwepo na mazingira ya kuwezesha uchaguzi mkuu kuwa huru na haki. Maelfu watoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Captain Komba. Wakati gazeti la The Guardian lenyewe linasomeka mikataba ya mafuta na gesi kuwekwa hadharani, mikataba ya gesi na mafuta sasa kuwekwa hadharani, wananchi waweze kufahamu. JK akubali kukutana na viongozi wa watu wenye ulemavu wa ngozi albino. JK akubali kukutana na viongozi wa watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Na niangalie sasa katika kurasa za michezo. Gazeti la Bingwa lasomeka Nigeria hatari aitaka Yanga, asema kwa mfumo wanaocheza Yanga wakimpa nafasi wanajangwani watashangilia mabao hadi sauti ziwakauke. Haya, hapa habari gazeti hili la Majira, Yanga Simba zaingia msituni.
Na katika gazeti hili la Mtanzania linasomeka kivumbi mechi ya watani, na hapa habari katika picha, wasanii wakimba wimbo maalum wa pamoja wakati wa kumwaga aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba katika viwanja vya Karimjee jana. Mapya yaibuka mkutano mkuu wa Simba Sports Club. Kwa kifupi, haya ndio yameandikwa na magazeti haya.